Hapa niko na naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mnajua huyu ni bwana, mpigie makofi na kwa naibu wa rais ako area.
Dikil hoye! Narok hoye! Mimi yangu ni mawili kwa sababu rais ameshaongea. Ya kwanza, nataka kwanza niseme ya kwamba rais amefika hapa kwetu Emurua Dikirr na Narok mambo ya maendeleo, si ni kweli? Rais hajakuja hapa siasa, leo amekuja mambo ya maendeleo. Rais amekuja hapa mambo ya hii barabara yetu. Mungetaka tuendelee kujenga barabara? Rais atusaidie tujenge hii barabara. Amekuja hapa mambo ya stima. Mungetaka tuongeze stima yetu? Tuendelee na kazi ya stima. Amekuja hapa mambo ya kupeana hati miliki ya mashamba yetu. Mungetaka rais aendelee na kazi ya title deeds? Aendelee asiendelee? Aendelee na title deeds, aendelee na barabara, aendelee na stima, tusongeshe Kenya mbele. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, na mimi kama mtu yako ya kukusaidia kazi hii barabara umeanzisha, mimi nitarudi hapa kuangalia mahali imefika baada ya wiki chache, kwa sababu rais anataka sisi ambao tunamsaidia kazi tufuatilie yale mambo ambaye ameanzisha kuhakikisha imekamilika haraka, ama namna gani? Niendelee na hiyo kazi ya kusukuma mambo ya serikali, kusaidia rais kazi. Wangapi wanasema niendelee? Ya mwisho, vile vile nimeona kuna watu pale wanaongea maneno ya siasa. Kama vile rais ametuambia, sisi tunafuata ile wasia iko katika maandiko matakatifu, inasema ya kwamba kila jambo liko na majira yake, na sasa hivi sio majira ya siasa. Sasa ni wakati wa kuhudumia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Ile tumesema kwa sasa ni kwamba lazima tuungane, tuwe kitu kimoja, ndio maendeleo ipatikane haraka. Siku ya siasa ikifika, tutanyoroshana na hao wanaume wanapiga kelele hapo, tutawamalizia asubuhi na mapema. Si namna hiyo? Mungetaka rais aendelee kuunganisha Kenya ndio maendeleo ipatikane haraka, na mimi nimsaidie kazi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee na hiyo barabara. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Acha niite Patrick Ole Ntutu, gavana wetu wa Narok County, akusalimie.
Asante sana, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Professor Kindiki, Vice President wetu.